Pia mtu anaweza asifanikiwe yakiwa ni mapenzi ya Mungu. Kuna wakati Yesu ameulizwa na mitume wake, ni nani aliyefanya dhambi ili huyu kipofu ama huyu mtu akazaliwa akiwa kipofu? Maana Yesu alimkuta mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Yesu akasema hakuna mtu aliyetenda dhambi, lakini Mungu alimfanya azaliwe akiwa hivyo ili nguvu za Mungu zikapate kuonekana. Kumbe kuna watu ambao wanazaliwa wakiwa na madhaifu, wanazaliwa wakiwa hawajafanikiwa kwa namna fulani, yakiwa ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiona ishu ya Farao katika kitabu cha Warumi, Paulo anakuja anaeleza kwamba baadaye anakuja kueleza kwamba Mungu anasema nalimuinua Farao ili nikapate kuonyesha nguvu zangu. Kwa hivyo Farao hakuna vile ambavyo angeshindana na Mungu na ashinde, maana ile vita ya anafuatia wana wa Israeli, anakataa kuwaachia, anafanywa moyo wake kuwa mgumu. Mungu ndiye alikuwa ameufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili kwamba aonyeshe nguvu zake. Kwa hivyo mtu anaweza asifanikiwe kufanya jambo sahihi ama akafanikiwa kwa jambo fulani ukiwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiangalia swala ya wana wa Israeli, wana wa Israeli wamekaa katika nchi ya Misri miaka 400 kwa sababu Mungu alikuwa amepangia hivyo itokee hivyo. Wakaenda jangwani wakazunguka katika mlima mpaka akawaambia mlipozunguka mlima huu vyatosha. Ina maana ulikuwa ni mpango wake. Ukiangalia pia swala ya Ayubu, Mungu ndiye alianzisha maongezi. Anamuuliza Shetani, umetokea wapi? Shetani anamwambia nimetoka kuzunguka huku na huku. Anamwambia, anamuuliza umemuona mtumishi wangu Ayubu aliye mkamilifu, aliye mwelekefu? Shetani akamwambia huyu Ayubu yuakucha bure, wewe hukumkinga hukumbariki pamoja na nyumba yake. Mungu akamwambia enenda ukafanye chochote ili uone kama ataniacha, lakini usinguze roho yake, yani usinguze usidhuru roho yake. Unaona kwamba yale mateso ambao Ayubu ameteseka ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hivyo kuna mtu ambaye hajafanikiwa kama Ayubu, ako kwenye mateso kwa sababu Mungu amepanga ikuwe hivyo. Si eti kwamba huyu mtu amefanya makosa, si eti kwamba huyu mtu hafai kufanikiwa, lakini Mungu ndiye ametaka huyu mtu akae maisha kama hayo. Lakini pia swala ya mtu kama Lazaro, Yesu anaambiwa na wale ndugu wa Lazaro ya kwamba rafiki yako ni mgonjwa, lakini Lazaro, Yesu akazidi kukaa Yerusalemu, akazidi kukaa pale Yordani, pale ambapo Yohana alikuwa anabatisia, akazidi kukaa pale. Baadaye anakuja anasema kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, lakini ni ili Mungu akapate kupata sifa, akapate kutukuka. Kumbe Lazaro alikufa akufanikiwa kuwa hai kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kuna mtu leo hii hajafanikiwa ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Kuna mtu ambaye leo hii mabaya yamempata, hajafanikiwa kwa namna fulani, lakini ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hii ni sababu nyingine kwa nini inawezekana labda haujafanikiwa. Mara zingine kuna watu ambao wanapigania mafanikio, kumbe Mungu wewe mwenyewe hajataka ufanikiwe. Hajataka ufanikiwe, aidha kwa wakati fulani utakuja kufanikiwa tu, lakini kwa ule wakati ambao unapambania hayo mafanikio inakuwa bado Mungu hajaridhia ufanikiwe. Sababu nyingine kwa nini watu wafanikiwi ni yule mtu ambaye alitumwa ili afanyike kuwa ngazi ya kukupa mafanikio, ama yule mtu ambaye amebebeshwa mafanikio yako. Mungu akitaka ufanikiwe huwa anatumia mtu mwenzako. Ndio maana maandiko yasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa Mungu kwa sababu anatumianga mwanadamu ili akupee mafanikio, yule mwanadamu anaweza kwa njia moja ama nyingine akawa amezuiliwa. Ndio maana utaona kwamba kuna wakati Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hivyo issue hapa sio mavuno, lakini issue ni wale watendakazi ambao wametumwa ili kuvuna.
Issue ni wale watu ambao wametumwa ili kukusaidia ufanikiwe. Issue ni yule mtu ambaye ametumwa ili kwamba akufundishe neno uelewe. Issue ni yule mtu ambaye ametumwa ili kuvuna. Issue ni mtu kama mimi ambaye Mungu amenituma nikufundishe neno, lakini sijaifikisha hiyo neno. Kwa hivyo kuna wakati mwingine unakosa kufanikiwa, si kwa sababu haukufaa kufanikiwa, lakini yule mtu ambaye alikuwa ametumwa ili akusaidie, akushike mkono uingie katika mafanikio yako, huyo mtu alizuiliwa kwa njia moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Esther, Mordekai anamwambia Esther, huu ndio wakati ambao umewekwa kwenye nafasi ili ukapate kutusaidia, na kama utashindwa kutusaidia wewe Esther, ujue Mungu atatoa msaada kwa njia nyingine, na wewe mwenyewe utakuwa umeangamizwa pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nafasi ambayo Mungu anaokupa leo hii anakupa kwa sababu ya mtu mwingine ambaye amemuona miaka mingi tu. Huyu mtu hajacheka. Siku ile ambao utampea cheo, siku ile ambapo utampea mafanikio, yani utamshika mkono mfushe mahali, ndio siku atacheka. Yaani huyu mtu hatawahi kucheka mpaka siku ile ambao atakutana nawe umfundishe neno. Hatawahi kucheka mpaka siku ile atakutana na wewe umpee kazi. Hatawahi kucheka mpaka siku ile ambao atakutana na wewe umfanikishe kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ambao hawajafanikiwa si kwa sababu hawakufaa kufanikiwa, lakini kwa sababu ya wale watu ambao waliotumwa ili kuwashika mkono, kuwapeleka katika mafanikio yenyewe. Sasa Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ukiona mtu ambaye amejigundua na amejua anafaa kufanya nini hapa duniani, kuna umuhimu wa kumsaidia na yeye, kwa sababu unapomsaidia unasaidia kusudi la Bwana litimie, unasaidia watu wengine wafanikiwe. Unapomzuia mtu mmoja ambaye ameonyesha dalili ya kujua kile ambacho anakifanya ama kile ambacho alitumwa kukifanya hapa duniani, ujue kwamba unazuia kusudi la Bwana na kuna watu wengi wako nyuma yake, unawazuia. Kuwa mwenzako anavuna ngano ama anavuna mahindi na wewe unavuna maharagwe, haina maana ya kwamba ukapate kumzuia ama umzuie asije akafanya ile kazi yake. Wewe fanya kazi yako ile ambao Mungu amekuitia kuifanya na Mungu atakubariki kivyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni shida kubwa sana, kwa nini watu hawajafanikiwa. Kwa mfano ukiangalia Musa, Musa ndiye alifaa kuwashika wana wa Israeli mikono mpaka awafikishe kwenye nchi ya ahadi, lakini hakuwafikisha. Anaambiwa wewe ndio utakaye wafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, lakini hakuwafikisha kwa sababu hapa jiani alikwazwa mpaka ikawa hawezi akawafikisha. Na ujue kwamba Musa alikuwa tayari ameshatangulia akaenda mahali kunaitwa Sinai, mahali ambapo alikuwa analisha kondoo wa Jethro. Alikuwa karibu kufika katika nchi ya ahadi. Mungu akamrudisha mpaka Misri ili achukue wana wa Israeli, maana ndani yake alikuwa anafaa kuwabeba wana wa Israeli ili aende katika nchi ya ahadi. Ilikuwa ni lazima aende na wana wa Israeli, ilikuwa ni lazima aende na wana wa Israeli. Kuna mtu hapo ambaye ametangulia kuelekea katika nchi ya Kanaani kwenda katika mafanikio, lakini kuna mtu umemwacha. Ujue kuna uwezekano siku moja Mungu akakurejesha. Ukiangalia distance ya kutoka Misri kwenda Kanaani na distance ya kutoka Sinai kwenda Kanaani, utaona kwamba Sinai Musa alikuwa karibu kufika Kanaani, lakini Mungu akamrudisha kwa sababu kuna watu walikuwa wamewaacha. Kumbe mtu anaweza akaomba akalia, mtu mwingine ambaye alikuwa ametangulia mafanikio akarudishwa nyuma, ili kwamba amchukue huyu ambaye anayelia, maana hatima za hawa wawili zinahusiana, ziko na uhusiano wa karibu. Ndio maana unafaa kujiuliza maswali, je, yule ambaye Mungu aliyenipa? Maana Yesu anasema wote ulionipa nimewafikisha kwako, nimewasaidia. Ni nani ambaye umebebeshwa na Mungu? Ni nani ambaye Mungu anataka umshike mkono ili ukampate kumfikisha kwenye hatima? Maana ukimwacha, kuna siku Mungu atakurudisha ili umshike tena mkono mwende.